Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Mbele yako ni Lugano Israel, mchambuzi wa masuala ya kabumbu, mzee wa black and white, na hapa tunakwenda kuziweka nyeupe kwake na nyeusi kwake kupitia kwa Lugano Israel. Bana, mambo yalikuwa ni mengi sana takribani siku 8 nyuma zilizopita kuhusiana na hili sekeseke la CRDB ama Young Africans kutoka hadharani na kuzungumza kwamba wanaidai bado TFF pesa zao za kombe la CRDB mpaka leo hawajalipwa. Nipo na Lugano Israel hapa nakwenda kutuibulia katika hili. Kuna nini huko Lugano Israel?
Ni kitu cha kushangaza kidogo kuona mambo yamekuwa kimya sana. Tunajua jambo ambalo limepata solution, limepata dawa ni swala la dabi. Dabi ndio imezungumzwa ataenda kuchezwa tarehe 25, lakini CRDB Sport Federation sijaona sehemu yoyote ambapo kuna mazungumzo yanaendelea au kuna chochote ambacho kinaenda kufanyika. Kwa maana kama kwenye yale maridhiano au ushauri wa uongozi wa juu na vitu kama hivyo ulifikia pamoja na masuala ya kombe la CRDB Cup, nadhani kulikuwa na haja ya kupata taarifa zaidi ya hiki ambacho kinaendelea mpaka dakika hii. Unajua umezungumzia siku 8, siku 8 9, kwa sababu tarehe 9 ndo ilitokea, kwa maana tarehe 9 ndo ambapo kwa maana Ali Kamwe alikuwa alizungumza tarehe 9.
8 kama 9 hivi ilitokea kwa mpaka tarehe 18 alizungumza,
Maana yake mpaka dakika tarehe 18 tunazungumzia siku 9, si umeelewa?
ni siku 9 hivi
Lakini hiyo tunazungumzia mwanzo wa mazungumzo, yani ilivyoibuliwa tarehe 9.
ilivyoibuliwa hilo jambo,
Sakata inaenda mpaka tarehe siku inayofuata kulikuwa na majibizano ya barua ya hoja. TFF wanawaita Yanga waende wakapeleke dokumenti pale wakaangalie, si wakapitie mafaili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo angalia, ukiziangalia wiki nzima na tarehe 27, 27, 28 finali
walikopeleka finali ya
ya CRDB Federation.
mwaka jana ama 28
Mwaka huu ni 28, ni siku tatu zinakuwa mabakia toka kwenye dabi. Unatakiwa watu waandae kisaikolojia kwamba kuna finali itafanyika Zanzibar, si umeelewa? Lakini pia hizi taarifa wakati dabi inatoka tarehe ya dabi, mimi nitegemea pia TFF wangetoka kuzungumzia pia hili limefikia wapi. Licha kwamba hili pia lilikuwa na tuhuma nyingi, ina mambo mengi, lakini bado kuna kuwa na haja ya kutoka na kuweka haya mambo wazi. Yaani cha kushangaza ni kwamba TFF wamekaa kimya. Yanga kwa sababu ndio waliotoa hoja, wanasubiria hoja zao zijibiwe kwa sababu wao wanataka hela Yanga. Kauli ya mwisho wao wanasema wanataka pesa zao.
pesa zao
Sijui kwenda kufanya auditing, sijui kwenda kuangalia sijui nini, sio issue. Na waliongea mambo mengi sana. Sasa mimi nitegemea kungekuwepo na updates za kuzungumzia kutokana na kama dabi ilikuwa imefikia hatua ya kusema tarehe 15 inachezwa. Kwa sababu tarehe 15, interview ya tarehe 15 na interview ya kuelekea tarehe 28 ni interview ya siku tatu tu. Umeelewa? Watu wanaanza kutengeneza akili ya kwenda kwenye dabi. Lakini kwenye CRDB Sport Federation ambayo inafanyika pale Zanzibar hakuna mtu anayejua. Na nyuma yake kuna vitu vingi vinazungumzwa. Sasa kulikuwa na haja ya kuviweka wazi hivi hasa kwa TFF. Unapozungumzia mashabiki, wakati mwingine inatakiwa kuandaa kisaikolojia kuiendea matukio. Na ukiangalia mchezo ule hautegemei tu watu kutoka Zanzibar na wakautazame. Watu wanataka kutoka bara pia, wasafiri, vyombo vya habari wapeke budget kwenye vyombo vyao kwamba siku fulani kutakuwa na mechi. Na ukiangalia Yanga alisema hatuchezi. Sasa hebu mfikirie. Fikiria Simba, Yanga alisema hatuchezi kwenye ule mchezo wa CRDB Sport Federation. Unamwandaa vipi shabiki au watu kufahamu kama ule mchezo upo? Je, kama kuna mabadiliko yoyote, kama kuna kusogezwa mbele, TFF pia wana jambo la kuambia watu mapema, kwa sababu kuna baadhi ya wadau watakuwa wanaweka budget zao, hata wafanya biashara.
swali hilo hakika.
Sasa kwenye mazingira hayo lazima utaanza kuingiza maswali yako kwamba TFF wana hofu ya kitu gani? Warudi tena wahakikishie watu kwamba mchezo upo na wahakikishie kwamba vyote hivi ambavyo vilikuwa vinalalamikiwa vyo katika mlengo gani. Unajua shida ambayo mimi niishaye kuizungumza hapa, TFF ni kama imetengenezwa ni kama ya watu. Yaani Mimi naweza kasema sio kitu kizuri kuzungumza. Naweza kasema kama wana hofu ya kuzungumza, sijui kama na attention kubwa sana, sijajua ni kitu gani ambacho kiko TFF. TFF kuna baadhi ya vitu vingi vya kuweza kutolea ufafanuzi ambavyo pengine ingekuwa ni vema wangetoka watuambie kama hiki kitu kiko sahihi au hakiko sahihi kwa chochote kile.
Lakini mara ya mwisho Lugano hawakufikia makubaliano, kwa maana ya kwamba niliona Andrew Mtine ambaye ni CEO wa Young Africans ndiye alipeleka zile kabrasha kwenye madai yao na TFF. Kingine akatoka pia afisa habari wa TFF, nani huyu?
Mario Ndimbo.
Mario Ndimbo, Clifford Mario Ndimbo. Yes, katoka hadharani akasema kwamba jinsi ambavyo wamepeana yale makabrasha ni kama barua za posta, ni kienyeji sana. Yaani kwamba unanipa unaondoka. Sijui umenielewa kwamba hatujakaa tukazungumza hivi na hivi. Labda pengine wameona wasitoke hadharani kwa sababu Young Africans walikataa kufanya negotiation na TFF moja kwa moja.
Lakini hata kama kutoka, hata kama Yanga walikataa, sawa, TFF wanatakiwa kutupa picha halisi ya kuelekea kwenye ule mchezo. Unajua bodi ya ligi wao walishafanya jukumu lao, ambapo ni katika upande wa ligi, kwa sababu ndio wanasimamia ligi, wakatangaza tarehe 25 kwamba jambo limefikia hapa. Unajua kuna baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba siku hiyo ambapo kulikuwa na masuala ya kuweka mazungumzo ya ushauri ambao ulitolewa pia na mamlaka kwa ajili ya kwenda kucheza dabi, inawezekana pia hata CRDB Sport Federation pia ilikaa ikazungumza wakafikia mwafaka. Lakini inaleta picha kwamba kwa upande wa mashindano ya CRDB Sport Federation huko kufikia mwafaka, inaleta picha hiyo kwamba mwafaka haupo, kwa sababu kama upande wa bodi ya ligi wao walitoka na kusema mechi ipo, manake mwafaka ulishapatikana, na picha zionekana upande wa Simba na upande wa Yanga, wao ni kama walikuwa katika mazungumzo yale ya kukubaliana.
Ulishapatikana
Sasa upande wa CRDB Sport Federation hatukuona kwa sababu mvutano ni kwa upande wa Yanga na TFF. Tungeona pia TFF tungejua vyote vimeunganishwa pamoja. Lakini TFF hatukuona kwenye ule mzunguko wa zile hata picha ambazo zilikuwepo pale. Sasa hii picha inakuja ni nini? Ni kwamba TFF wameamua kukaa kimya, si ndio? Lakini hata kama yuko kwenye mazungumzo ili kuwapa picha watu kuelekea katika ule mchezo, wangewaambia watu kwamba bado tunaendelea na mazungumzo kuelekea katika swala la kuchezwa mchezo, na mchezo mpaka dakika hii mchezo bado upo. Maana yake ni nini? Ingekuwa nawasaidia watu ambao wanajiandaa kuelekea katika ule mchezo waanze kujua kwamba mchezo upo mpaka tusikie kauli ya TFF, kwa sababu Yanga alisema hatuchezi mpaka tulipe pesa zetu.
mpaka tulipe pesa zetu.
Je, Yanga ameshalipwa zile pesa? Na muda unakimbia.
Au Young Africans 18.
Unajua leo tarehe 18, bado siku ngapi kufikia tarehe 20? Kufikia 20 itakuwa bado 8 kama 12 hivi kufikia hizo mechi.
Bado mbili. Kwa hiyo bado siku kama 10 ili kufikia mchezo.
Umeelewa? Sasa mnakaaje kimya muda mrefu kiasi hicho? Mnakaje?
Au pengine Lugano, Young Africans wao walishindikiza hayo matakwa baada ya huu mgogoro wa Kariakoo Derby.
Basi
Pengine baada ya dabi sasa kukubaliwa kwamba watacheza tarehe fulani na ikabadilishwa tarehe kama ambavyo walikuwa wanahitaji, huenda wao wakawa wameridhika moja kwa moja na watakwenda kucheza hata hii mechi ya CRDB.
Mechi ya CRDB ni issue nyingine. Unajua, of course imezalishwa kutokana na dabi, lakini ndani yake imetokana na kitu kingine, yani ni mashindano mengine ambayo wao hawakulipa. Sema Yanga walichokifanya waliunganisha matukio. Inawezekana CRDB Sport Federation Yanga kutokupewa pesa na za ubingwa, inawezekana wangeitisha press nyingine ambayo ni tukio lingine, lakini waliunganisha pamoja na dabi. Inawezekana ni kwa sababu ya kuwawini ile tempa ambayo ilikuwa nayo kwamba kuna hiki na hiki na tunahitaji na hiki, lakini ile itakiwa iwe na press yake.
Kuchanganya changanya, kutengeneza pressure kubwa.
Hata sasa hivi naamini Yanga bado wana nafasi ya kuzungumzia kuhusiana na hiki. Waliwaambia watu hawajalipwa. Kama amelipwa Yanga watoke watuambie tumeshalipwa. Kichwani mwetu sisi tunajua Yanga hawajalipwa kwa sababu walilalamika na hawajatoa kusema hatujalipwa. Na TFF wafahamu kwamba sasa hivi watu wanajua mechi ile haipo kwa sababu Yanga amegoma. Tunasubiria taarifa kutoka TFF watuambie kwamba kwa maana CRDB Sport Cup Federation ni kwamba ipo, watuambie, manake watoke. Shida ambayo mimi naizungumzia, watu wameondoka kwenye kufikiri kwamba TFF ni mali ya wadau wote wa mpira wa miguu. Yaani TFF inaonekana kama ni mali ya watu fulani. Nadhani itoke TFF waje watuambie hivi vitu na wao waanze kukaa kwenye picha ya kwamba kila Mtanzania mpenda soka anataka kujua maendeleo ya TFF na anaweza kuhoji maendeleo ya TFF, anaweza yani kwa chochote kile, tofauti na Yanga ambao ni ya wanachama wa Yanga. TFF ni ya Watanzania, wale waliopo pale ni wawakilishi, ingaje kuna kanuni ambazo zinasema anaweza kugombea kuiona hiki na hiki, lakini ni Mtanzania yoyote wanaweza kugombea akiwa katika kwenye federation. Kwa hiyo wanapokuwa hawazitoi taarifa wanakuwa wanatukosea. Kwa hiyo mimi nadhani wakati hivi ligi inaelekea mwishoni na mechi ya federation kwa maana ya FA finali za kufanyika pale Zanzibar, zinatakiwa watoke watuambie kinachoendelea ni nini. Maana kuna taarifa nyingi zinazungumzwa, si hapo nazungumzwa kwamba kuna hawa TAKUKURU wameitwa, wamewaita Yanga, wameita TFF, wameita na sehemu nyingine, inawezekana ni wadau pia CRDB Sport Federation kwa ajili ya kuhojiwa. Sasa vyote hivyo natakiwa tutoke. Muda mwingine haihitajiki kuwa kama ziwe rumors watu kuzungumza. Wao wanatakiwa watoke, hata kama kuna tetesi ambazo zinazungumzwa huku kwamba bwana za ndani, bwana kuna hiki kimetokea.
Sikie tu.
TFF wanatakiwa watoke waseme hizi sio taarifa sahihi, hii ni taarifa sahihi. Sasa ukikaa kimya, wakati mwingine ukimya unakuwa ndio jibu. Yaani kukaa kimya ni kwamba mbona hawasemi ni kweli bwana. Lakini kama TAKUKURU hawajaenda kuchunguza TFF au hawajawaita TFF, kama TAKUKURU hawajaita Yanga, kama TAKUKURU hawajaita CRDB Sport Federation,
Na wadau labda wengine wa michezo.
lakini taarifa zimetoka kwa wadau wanazungumza kwamba kuna swala hilo. Kama sio kweli, kwa nini usiende kusema hili sio kweli? Lakini wanakaa kimya. Ina maana waleta sintofahamu na watu watajua kabisa mchezo haupo. Mwisho wa siku utakuta hata wale ambao wanatakiwa kunufaika katika ule mchezo, inawezekana fanya biashara, hata wadau. Muda mwingine unaweza kumpa shida hata mdhamini. Kama kuna mdhamini mwingine anataka aingie, yani inawezekana ikasababisha mdhamini asiingie kwa sababu hana uhakika tena. Naamini hawajalipwa. Kama hajalipwa ni TFF wataambia imefikia wapi. Kwa nini inatoka taarifa moja ya bodi ya ligi ambayo ikasema dabi ipo tarehe 25?
Mechi kubadilika.
Kwa nini CRDB Sport Federation haijatuambia kwamba tarehe 25 pia tarehe 28 pia mechi ipo?
Mechi
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyiwe kazi hasa kwa TFF. Unajua watu watasema kwamba tunaizungumzia TFF. Mimi najua Watanzania wengi wakiambiwa ukweli huwa wanatengeneza chuki. Na wanamuona mtu ambaye akizungumza chochote cha ukweli basi ni adui. Sawa? Lakini hiki cha kuto kutoa taarifa kwa TFF kuhusiana na masuala kadha wa kadha, sio hilo tu. Kuna vitu vingine itabidi TFF waache milango wazi, hata hizi hoja waziache wazi, watu wazungumze. Unajua mfano sasa hivi tunazungumzia kuhusiana na kufanya vizuri kwa Wallace Karia kwenye mashindano. Sidhani kama wanahitajika kuwa na hofu, kwa sababu kama president amefanya mambo makubwa ambayo yanatakiwa kusifiwa, si ndio? Timu za taifa zinafanya vizuri, kwa nini wanakuwa na hofu? Yaani kuna sehemu wadau wanatakiwa waanze kujibiwa. Yaani bwana hiki na hiki, ndio maana kuna kitengo cha habari cha TFF. Wawe wepesi wa kujibu hata hizi hoja. Mfano kama taarifa ambayo ilishatoka ya kuitwa na TAKUKURU. Ni za ndani, watu wanasema za ndani. Lakini wakitoka yakisema hakuna taarifa kama hiyo, maana yake umerahisisha kwamba hakuna taarifa kama hiyo, watu wanajua hamna taarifa kama hiyo. Lakini ukikaa kimya maana yake taarifa hiyo ipo. Kwa hiyo mimi nashauri kwa TFF watoke wawaambie wadau tarehe 28. Sawa, sio mbali. Na kama mechi imeahirishwa pia watu waambiwe mechi imeahirishwa ya CRDB Sport Federation haipo.
CRDB, yes.
Umekaa kimya unamaanisha nini? Ni kutukosea pia. Tunataka kupata taarifa kutoka.
Au tujiongeze kwamba mechi tu ipo.
Hauwezi kujiongeza kati Yanga wanadai pesa. Huwezi kujiongeza tu.
Na walisema wachezi mpaka walipo.
Ndio watu watuambie imefikia wapi, kwa sababu nao wanasema kwamba wana haki. TFF wao ndo wanadai Yanga. Waipiga mahesabu yao wanasema Yanga ndo wanadaiwa na TFF. Ikiwa na maswali mengi sana kutokana na hilo swala, lakini watoke waliweke wazi yani unajua nakumbuka Clifford Mario Ndimbo alilazimika kuzungumza mara baada ya CEO wa Yanga alifika pale akaacha barua, wakajua tu watasema.
Na akaongea baada ya
Kwa lazima aseme. Sasa sio lazima mtu aseme wewe uende kujibu, muda mwingine wewe kazungumze kwa kutoa ufafanuzi kwa ajili ya mambo. Ni kitu ambacho kinakuwa kina afya. Si unaelewa?
kuelewa.
Yeah, nadhani watoke watusaidie tufahamu CRDB Sport Federation ipo au haipo.
Bungi itachezwa.
Itachezwa au ichezwi? Yanga amelipwa hajalipwa? Hata kama hajalipwa Yanga wameridhiana wenyewe, watoke watuambie kwamba bwana tumefikia kwenye engo hii, basi sisi tutaendelea kujua nini kinaendelea. La sivyo Sometime unapeleka minong'ono ya watu wengine, inaweza kaibuka vitu vingine. Ndio masuala haya ambayo tunazungumza. Haya masuala ya bodi ya ligi, Simba, Yanga, TFF, sio? Yamekuwa makubwa kwa sababu watu hawajibu hoja kwa wakati na hawaoni hivi vitu kama vina umuhimu. Vina umuhimu sana ili kupunguza nini? Kupunguza minong'ono na vitu vingine kama hivyo.
Shukrani sana Lugano.
Asante sana.